Suala la kwanza hapa ametuuliza mzee, Firauni miaka aloishi, yeye ameniambia miaka 400, lakini tunene hiyo miaka aloishi, iwe 400, iwe zaidi ya 400, iwe chini ya 400, almuhimu si muhimu ile miaka mingapi, hiyo miaka hata kama mwaka mmoja, bila shaka alikuwa na malaika wa kumwandikia mema na mabaya. Je, hii miaka aloishi huyu Firauni hakuna hata siku moja alifanya mema? Iko. Lakini sasa ule wema aliofanya siku zote, yale maovu yakiwa mingi hufuta yale nini? Yale mazuri, au sio? Yo watu wengine wewe ukimfanya zuri, kumfanya zuri, kumfanya zuri, kumfanya zuri, siku moja tu ukimkosea nena hii, ule ni mtu. Mimi nilikuwa najua kitambo ule si mtu. Haula wala. Yaani siku moja tu amekosea amekuwa ule si mtu. Siku zote alofanya wema huwezi kunena kwamba ule ni mtu bwana. Sasa ni lema gani Firauni alilifanya? Upo. Siku moja Hamana ndio alikuwa prime minister wa Firauni. Na kila umma una Firauni una na prime minister wake. Kila umma haukosekani. Sasa huyu Hamana siku moja alitaka kumfurahisha presidenti wake. Akaingia kila nyumba kukusanya nini? Kodi. Kukusanya kodi. Sikia vizuri. Akakusanya mali tele. Akaya nayo mpaka kwa Firauni. Firauni akaona mali mingi sana. Kamuuliza Haman, mali haya toka wapi? Asema ni kodi ni nimewashika Banu Israeli, raia wako. Akamwambia, Mungu awalazimishe watu wamwabudu, kisha atukwe na kodi kwa wale wanaomwabudu. Mungu ni yeye awape, kiwa sisi hatuwapi basi tusitukue. Kwa hiyo waregeshe wenyewe, kila mtu mregeshe mali yake. Hili ndio jambo jema kubwa lilifanya Firauni. Sema, wewe ulipata wapi kuona Mungu utukua kwa mja wake? Ha? Wa tarbiyatu Musa. Asante ustadhi, hapa amenikumbusha, Mungu ambariki. Na kule kumlea Nabii Allah Musa, kule kwa yeye alimlea Nabii Allah Musa, nzuri si nzuri? Tena kumlea maisha ambayo Musa hangeyapata. Lau kungekuwa hakuna fitna ile, Musa hangeyapata maisha yale. Maisha kula atakacho, kula apendacho, kule hangeyapata kwenye jumba la kifalume. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwandikia kwamba mamako waharamna alayhi almaradhi'a, tukaharamisha wanawake wenye walozaa wote, kila kimwekea Nabii Allah Musa ziwa, Nabii Allah Musa ulikataa, mpaka akawa aletwe mamake ndo amnyonyesha. Sema mbona huyu kijana akimwona huyu ukimbilia ziwa? Ule khalati yake usema, ahu mwanamke kawaida sijui ana maziwa aina gani, sijui na wingi upenda kunyonya kwake, na hakuna kijana. Sababu kijana aliotangulia ni nani? Ni Harun. Hana kijana mwingine ni ila huyu ni Musa. Kwa hiyo lile la kumlea Nabii Allah Musa lilikuwa ni jambo, lakini halikuandikwa lote hili, sababu ya yale maovu mengi aliyokuwa ameyafanya na makubwa sana, kwa sababu wajua Ibilisi asema katika watu ambao kwamba mimi nimewapigia saluti hakuna kama Firauni. Katika watu mimi nimempigia saluti, kamwambia mimi ni muovu, lakini ama wewe umeshika kingi. Salala, mimi sijajaliwa kumwambia Mungu ana rabb, kwamba mimi ni Mungu. Kunena hata mimi ni kiji Mungu. Wewe umesema ana rabbukumul ala, mimi ndo lile Mungu kubwa. Tupo. Kwa hiyo Firauni anayo mema ameyafanya, lakini hayakuwa mema. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali mema ila kwa imani. Yoyote afanyao mazuri, waqadimu ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Yoyote ambaye kwamba hakuna imani akifanya zuri lolote atalikuta halikuwa ule uzuri wake ulipo hapa hapa. Akhira hakuna zuri, akhira haliwezi zuri likawa zuri ila kwa imani ya Mwenyezi Mungu na kuamini na mitume. Naam, twende swala lingine.